Hola.
Manara, lakini pia kiongozi wetu Douglas Gumbo, huyu ndio mkuu wetu wa msafara ambaye Kwa upande wa Yanga ndio mkuu wa msafara huyu ambaye tunakwenda naye.
Kwa upande wa Yanga.
Kwa hiyo naye yupo hapa, unaona tuko tayari kwa ajili ya safari. Kutoka hapa tunaomba tukajiandae. Kwa hiyo maswali mbaki nayo, tunawakaribisha saa 12 pale airport. Tutawapa tunaacha nini na tunaondokaje. Saa 12 tutakuwa airport kwa ajili ya check-in na saa 2 usiku Airbus. Nasisitiza bwana, Airbus. Tutaondoka kwenda.
Habari wote ambao wamefika hapa kwenye tukio letu la leo. Kikubwa kama maelezo ya awali yalivyoelezwa ni kwamba sisi kama klabu ya Yanga kama mnavyofahamu ni timu ya wananchi, na pamoja na majukumu yetu ya kuendesha klabu ya mpira na kushiriki katika mashindano au mchezo wa mpira, lakini tuna wajibu pia wa kuungana na serikali katika mambo makubwa ambayo serikali inafanya kwa faida kubwa ya Watanzania wote. Na katika wakati huu au safari hii tumeamua tuungane na Bodi ya Utalii kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya kupromoti utalii wetu kimataifa. Kama mnavyofahamu, timu yenu au timu yetu inashiriki katika mashindano ya kimataifa na tumeona ni fursa ambayo imejitokeza na sisi kuchangia katika kupromoti utalii wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuja na concept baada ya kukaa na kutafakari, tumekuja na concept ya kutangaza nchi yetu huko nje pia, lakini na ndani, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba timu ya Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinafuatiliwa sana, sio tu ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Sisi kama klabu tunafahamu hivyo, tuna mashabiki wengi nje ya nchi pia ambao wamekuwa wakitufuatilia katika peji zetu mbalimbali na tukifanya nao mawasiliano. Kwa hiyo tukaona ni fursa tuitumie fursa hiyo kwa kuweza kutangaza utalii wetu, tukiamini kabisa kwamba wale wote ambao wanatufuatilia basi message hii itawafikia. Na tumeamua tuanze katika mchezo huu kwa sababu tunapata fursa ya kwenda nje ya nchi, lakini tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia tukivuka katika raundi hii tuna fursa kubwa zaidi pia katika kuendelea na mashindano haya, basi tutaendelea kutangaza utalii wa Tanzania. Kwa hiyo tukio la hapa la kwanza kama ilivyoelezwa ni kuonyesha ni tuna support kwa namna gani. Utaona kwenye jezi zetu ambazo tutazitumia katika mchezo huo, katika bega la kushoto kuna nembo ambayo imewekwa pale, na nembo yenyewe ni kama inavyoonekana hapa. Inazungumzia visit Kilimanjaro na Zanzibar. Kwa hiyo katika mchezo huu tumeamua kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Utalii tumeamua kuanza kuitangaza Kilimanjaro na Zanzibar. Huko tunapokwenda mbeleni tutakubaliana concept gani tunayo, lakini kwa ujumla wake ni kwamba tumeamua kutumia timu yetu na sisi kupeleka katika jamii au kusaidia juhudi za serikali, na kama mnavyofahamu ni jitihada kubwa ambayo serikali inafanya. Mheshimiwa Waziri ataelezea baadaye kwa upande wao, lakini sekta ya utalii ni miongoni mwa sekta ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la nchi na uchumi wa nchi. Kwa na sisi tumeona tutumie fursa hii kama klabu kwa sababu ya ile kufahamika kwetu na umaarufu tuliokuwa nao, iwe ni sehemu ya kubeba ujumbe huu wa Tanzania kufikisha duniani kwamba watu waje kutembelea mlima Kilimanjaro, waje kutembelea Zanzibar, lakini kwa ujumla watembelee Tanzania. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunaufahamisha umma kwamba katika jezi zetu kuna hiyo nembo imeongezeka hapo. Mara nyingi sehemu kama hiyo kuna kuwa na mdhamini, labda klabu inakuwa imelipwa fedha kwa ajili ya kutangaza tangazo lolote la mdhamini la mfanyabiashara au kampuni fulani, lakini kwa wakati huu klabu haijapokea fedha zozote kutoka serikalini, isipokuwa klabu tumeamua kutumia rasilimali yetu kwa maana ya jezi na ile nembo yetu ya klabu na sisi kuweka kitu fulani, yani kuchangia katika swala zima la utangazaji wa utalii. Ni juhudi ambazo kila Mtanzania au kila mwanachama Mtanzania mwenye kampuni akipata fursa ya kusaidia katika jamii anapaswa kufanya hivyo, na sisi tumeona kwamba tutumie fursa hii tuweze kutangaza utalii.
Kwa hiyo nisizungumze maneno mengi, lakini kwa kutoka katika upande wa klabu, hiyo ni concept ambayo tulishirikiana na wenzetu na tunawashukuru pia kwamba waliridhia ombi hilo na tukaona na sisi ni sehemu ya kurudisha kwa jamii. Mengine zaidi watazungumza Mheshimiwa Waziri yuko na timu yake wataalamu, wanaweza wakaelezea zaidi kwamba ni kwa namna gani jambo hili linaweza kuwa lina faida kwenye kupromote utalii wetu wa nje na wa ndani pia. Asanteni sana.
Ya kwangu mimi ni machache sana kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili azungumze ambayo amekuja kuyazungumza. Lakini kabla yote ukipewa nafasi ni vizuri vile vile useme kitu kama utangulizi. Niwashukuru sana klabu ya Wananchi kwa kukubali kuwa na bodi ya utalii katika kutangaza utalii wa Tanzania. Niwaeleze kabisa ya kwamba tunapoona wacheza mpira wengi matajiri sana, sio ule mshahara wanaolipwa, mshahara ni kidogo wanaolipwa, matangazo, endorsement zao. Ndio maana kwa klabu kubwa kama Yanga kukubali kutangaza utalii wetu bila kulipwa ni mchango mkubwa sana, na Mheshimiwa Waziri atalizungumza hilo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Young African na kuwaombea kwamba wanakokwenda wakashinde, katika wanakwenda kama wawakilishi wetu wa Tanzania. Ndio maana wengi mnafahamu mimi natoka wapi, ndio maana kuvaa hili jezi wala sikuwa na tabu nalo hata kidogo, kwa sababu wanakwenda, tunawaombea wakashinde ili waendelee kuitangaza Tanzania popote pale. Mpira imekuwa biashara kubwa popote duniani na imekuwa moja ya njia ya kutangaza utalii kwa nchi mbalimbali. Sisi kwa klabu zetu kubwa hizi lazima tutumie, tunawashukuru kwamba wamekubali kutangaza utalii wetu. Mjue ya kwamba tunafanya hivi, utalii unaingiza asilimia 17 ya fedha za kigeni, GDP ya Tanzania. Ni fedha nyingi sana. Kama isingekuwa COVID, uviko, nadhani mwaka jana tungepokea zaidi ya watalii 2,000, milioni 2. Lakini kama wote tunavyofahamu, dunia nzima ilipiga magoti. Sasa wakati ambapo chanjo imepatikana, najua wengine wenu mnawasikiliza watu wengine badala ya wale ambao mnapaswa kuwasikiliza. Na niwaombe kabisa ya kwamba tuwaamini wataalamu wetu. Tukiwa wote huru tumechanja, watalii watakuwa wanakuja hapa bila wasiwasi. Lakini wanaposikia kwamba watu wanasuasua kuchanja, watalii watakuwa na pamoja na kuona kwamba Visit Tanzania, lakini wanasema si ndio kule kule, si ndio kule, watabisha. Sasa watamwamini nani? Na wote tukichanja tutaaminika. Ndio dunia ilipokwenda. Wangepasha kama walikuwa wanataka kutua wangetua kwa njia zingine, sio kwenye kuchanja. Kwa hiyo baada ya tukio hilo la COVID, nchi sasa zinaanza kufunguka. Tumeona Mheshimiwa Rais ikabidi sasa aonyeshe njia kwa ile Royal Tour kwamba Yanga wamekubali. Niwashukuru sana, lakini shukrani nyingi atazisema yule ambaye ukumbi huu ni wa kwake, Mheshimiwa Waziri wa Mali ya Asili na Utalii, Dr. Damas Ndumbaro. Karibu sana.
Ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mbona haja ujibu?
Mie tena.
Nichukue fursa hii Kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuishukuru sana sana klabu ya Yanga, lakini kwa mahususi kabisa kumshukuru Engineer Hersi. Tulifanya mawasiliano, akaniambia Yanga ina wazo hili na sisi kama wizara tulilipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo tunawashukuru sana Yanga na kwa namna ya kipekee Engineer Hersi kwa kuja na wazo hili la kujitolea bure kabisa kutangaza utalii wa Tanzania kupitia michezo. Kama mnavyoona, mimi na Mheshimiwa Jaji mstaafu tumevaa jezi na nembo Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Nembo hii na wazo hilo limetoka kwa Dar es Salaam Young Africans na limekuja serikalini. Wanaonyesha kwa namna gani klabu ya Yanga inaendelea kuwa sambamba na serikali. Klabu ya wananchi inaendelea kuwa sambamba na serikali. Sikitiko langu leo ni moja tu, sijamuona mzee Mpili hapa. Nilitamani tuwe naye hapa. Maana yeye anasema ana watu, sawa, watu ndio tunawataka kwenye utalii. Lakini leo Yanga imeandika rekodi nyingine. Rekodi ambayo sidhani kama tunaifahamu. Yanga imekuwa timu ya kwanza Tanzania. Yanga imekuwa taasisi ya kwanza Tanzania kuunga mkono kwa vitendo Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Baada ya Royal Tour ile ambayo ilianzia Zanzibar na ikaenda mpaka Serengeti, mpaka Mwanza, ambayo tumeipokea kwa mikono miwili, Yanga wameunga mkono kwa vitendo kwa kusema Mheshimiwa Rais mama yetu Samia amefanya jambo jema, na Yanga wanajitolea sasa kuunga mkono kwa kutangaza utalii wa Tanzania hususani mlima Kilimanjaro na visiwa vya Zanzibar. Wote tunafahamu Kilimanjaro ni moja kati ya vivutio bora kabisa duniani na mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Zanzibar ni moja kati ya pwani bora zaidi duniani, nayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kitendo hiki ndugu zangu Yanga nawapongeza, lakini nawashukuruni sana sana. Lakini kwa namna nyingine huwezi ukatenganisha michezo na utalii. Michezo yenyewe ni utalii. Mechi za kawaida tu tunapata wageni kutoka sehemu mbalimbali, ule ni utalii. Hizi mechi za kimataifa ndio utalii zaidi. Nakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga ambayo haikuchezwa, wageni wengi kutoka nchi za jirani walilalamika. Ndipo mjue kwamba michezo ni utalii. Kwa hiyo leo Yanga wanakuja kutufanyia hiyo utalii wa michezo kwa mara nyingine, au tunaita sports tourism. Sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tunawashukuru tena Yanga kwa kuonyesha mfano katika swala zima la utalii wa michezo. Na ningeomba sasa kwa Yanga, lakini hata kwa watani zenu, tufanye makubaliano na wizara kwamba kila baada ya mechi ya watani wa jadi, siku inayofuata tufanye utalii katika vivutio ambavyo viko jirani, ili utani ukanoge zaidi huko kwenye utalii. Sasa Bwana Manara, hapo tusikimbiane, tukubaliane, na mimi nitakuwa sambamba na wewe, na tunakubaliana tu, tukio la kwanza naweza kulipanga Saadani baada ya mechi ya watani, siku inayofuata bodi ya utalii kushikiana na watu wengine utaandaa hiyo trip ya kwenda Saadani, usafiri wote, trip ya kwenda na kurudi, watakata kulala watalala. Kwa nini tunadumisha huu utalii wa michezo? Lakini tunafahamu wote kwamba Yanga ni timu ya wananchi na wananchi ndio wanaojenga nchi, na leo Yanga wanajenga nchi kwa kutupa hii nembo bure kabisa. Nilikuwa naongea na kaimu CEO hapa, ndugu yangu Haji, akaniambia kwamba nembo hii kama ingepaswa kulipiwa Ingekuwa sio chini ya shilingi bilioni 1. Hii hapa. Sio chini ya shilingi bilioni 1. Sasa baada ya Yanga kudai hiyo fedha, imetoa bure. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yanga imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kuipa serikali kupitia nembo hii. Makofi mengi kwa Yanga. Sasa sisi, mtu kama huyu Yanga, unachokifanya ni kumwombea mema. Tunamwombea mema. Tunajua Yanga wanasafiri leo usiku kuelekea Nigeria kucheza na Rivers United mechi ya pili. Mimi naamini Yanga wanakwenda kupindua meza. Nasema hivyo kiushabiki. Nimeangalia takwimu za mchezo wa kwanza. Yanga waliongoza kwenye takwimu zote isipokuwa shot on target. Kwamba wakifika mwisho umaliziaji ndio ulikuwa shida. Tunaamini kocha atalifanyia kazi hilo, umaliziaji uwe mzuri, Yanga washinde waingie kwenye raundi ya pili. Na tumeongea na Engineer Hersi na management yote ya Yanga, wakifika raundi ya pili kuna uwezekano wa kuitoa hii nembo hapa na kuileta hapa sasa. Kwa hiyo niombe Watanzania wote popote walipo tuiombee dua Yanga ili Jumapili Yanga iweze kushinda, lakini pia iweze kufuzu. Kuna faida kubwa sana mnapokuwa na timu nyingi kwenye stage za juu kabisa mashindano haya. Tunaitangaza nchi, tunatangaza utalii wa nchi, lakini tunaongeza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo kwenye hizi mechi za kimataifa ni vizuri tuwaombee dua wenzetu Yanga tuweze kushinda. Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake zote ikiwemo TTB tunaiombea dua Yanga. Na niliongea na Mheshimiwa Rais kabla ya tukio hili, naye ametuma salamu. Ameniagiza moja, anawashukuru sana Yanga kwa kujitolea kutangaza utalii. Lakini pili, anawashukuru sana kwa kuunga mkono Royal Tour ambayo yeye ameianzisha. Na tatu, kwa namna pekee anawaombea ushindi na kufuzu katika mechi ya Jumapili. Niwashukuru sana sana kwa tukio hili la leo, na mimi naliunga mkono, ndio maana nimevaa jezi ya mwananchi ili kuunga mkono. Niwashukuru sana ndugu yangu Haji. Haji, wewe sio yule. Naongea na Haji CEO, wewe subiri kwanza. Mimi na wewe kesi yetu tutamaliza baadaye. Nikushukuru sana mjumbe wa kamati ya utendaji, niwashukuru sana vyombo vya habari na niwashukuru sana Watanzania wote kwa kusimama na Yanga kuhakikisha kwamba Yanga inakwenda kuiwakilisha nchi vizuri na kupeperusha bendera ya Tanzania. Ushindi wa Yanga na kufuzu kwa Yanga sio heshima kwa Yanga tu, ni heshima kwa Tanzania. Lakini heshima kwa mheshimiwa wetu rais, rais wa kwanza mwanamke hapa Tanzania. Kwa Yanga mmebeba mzigo mkubwa ambao tunaamini mtakwenda kuufanyia kazi. Asanteni sana. Ndi Zanzibar.
Sawa. Nashukuru sana, nakushukuru Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi. Jamani, tukio la kwanza hili limekamilika.